Sijaielewa. Nataka muitikie salamu kwa sauti zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma bwana wetu Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, ndugu zangu katika imani, Masha Allah, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, Allah ametujalia sisi sote kufika katika viwanja hivi, si kwa uwezo wetu wala si kwa miguu yetu wala si kwa kutaka sisi wenyewe, bali ni kwa upendo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah, semeni tena la ilaha illa Allah. Na ninawashukuru wale wote ambao waliosikia matangazo ya muhadhara huu kisha wakaja katika muhadhara huu kwa kusema ya kwamba huu muhadhara anatangazwa Allah na Bwana Mtume Muhammad, ngoja na sisi tukashiriki. Kwa hiyo sote tulioshiriki katika muhadhara huu na nitawaombea dua, na Allah hata nisipoombea dua, Allah anawalipa kila hatua yako moja kutoka nyumbani. Ukitoka nyumbani huko hatua moja unapata baraka, kwa sababu una jambo unaloliendea ni jambo la baraka, jambo la kheri, jambo zuri. Semeni la ilaha illa Allah, tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sote ambao tulioshiriki katika muhadhara huu naombea dua, Allah awahifadhi, Allah awape umri mrefu wenye mafanikio, Allah awape riziki za halali, Allah waondoshee maradhi, Allah awape vyote mnavyovitaka vya kheri, Allah atuingize sote Jannatul Firdaus, tuonane na Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya muda huu nimekusudia kuzungumzia mada ya Bwana Mtume Muhammad. Hapo sasa hamjamtaja mzuri Mtume kwa sauti. Nataka kwa sauti, kwa sababu watu mliokuwepo hapa ni wengi. Sauti mnayoitoa nataka mtoe sauti kubwa kumtaja Bwana Mtume Muhammad. Alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa tufahamu au tujue kwamba jamaa Allah subhanahu wa ta'ala fi nabii Muhammad, fi nabii Muhammad, sifatul jamali wal kamali Alladhi zakahu Allah, laqad zakka Allahu ta'ala nabiyina tazkiyatan ma zakkaha li ahadi min al-khalq. Zakkahu fi aqlihi faqal ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Zakkahu fi basarihi faqal ma zagha al-basar wa ma tagha. Zakkahu fi fuadihi faqal ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Zakkahu fi sadrihi faqal alam nashrah laka sadrak. Zakkahu fi dhikrihi faqal wa rafa'na laka dhikrak. Zakkahu fi muallimihi faqal 'allamahu shadidul quwa. Zakkahu fi lisanihi faqal wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Zakkahu fi risalatihi faqal wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zakkahu fi hulmihi faqal bil mu'minina ar-raufur rahim. Zakkahu kullahu faqal wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, jamaa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekusanya vyote kwa nabii wake Nabii Muhammad. Nabii Muhammad, sifatu aljamal walkamal albashari, sifa zote nzuri za ukamilifu zenye kubashiria. Allah amekusanya vyote kwa nabii wake Nabii Muhammad. Sifa nzuri, sifa nzuri, sifa zote nzuri amepewa mtume. Hivyo ndo tuone utukufu wa Bwana Mtume Muhammad, utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Walima la wa huwa alladhi zakahu Allah. Kwa nini tusimtakase Bwana Mtume Muhammad hali ya kuwa Allah mwenyewe, Allah amemtakasa mtume, Allah amemtakasa mtume. Semeni la ilaha illa Allah. Allah amemtakasa Bwana Mtume Muhammad. Laqad zakka Allahu ta'ala nabiyuna tazkiyatan ma zakkaha li ahadi min al-khalq. Tena Allah amemtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakaso ambao Allah hakuwahi kumtakasa yoyote katika viumbe wake, ila utakaso huo Allah amemtakasa Bwana Mtume Muhammad. Utakaso upi ambao Allah alimtakasa mtume, ambao Allah kwa utakaso alimtakasa mtume hakuwahi kumtakasa yoyote katika viumbe wake, hakuwahi kumtakasa yoyote katika manabii, hakuwahi kumtakasa utakaso alomtakasa mtume. Allah hakuwahi kumtakasa mwingine katika sisi binadamu yoyote, na sisi binadamu tu peke yetu, hata viumbe vingine Allah utakaso alomtakasa mtume hakuwahi kumtakasa kiumbe chochote. Sio, mnanielewa nikisema maana viumbe hapo? Viumbe tunajumuika mbingu, ardhi, majabali, nini, binadamu sisi, chuma, nini, moto, maji, upepo, mimea yote. Nikisema viumbe ni vyote vyote, chochote unachokiona katika ulimwengu wa dunia ni nini? Ni nini? Ni nini?
Sasa huo utakaso ambao Allah alimtakasa mtume, Allah amemtakasa mtume peke yake katika viumbe wote. Allah amempendelea mtume peke yake. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Toeni sauti wana. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Bwana Mtume Muhammad ambaye zakahu, Allah amemtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqli, kwa akili yake Allah akasema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea mtu wenu na wala hakukosea. Ni nani huyu? Bwana Mtume Muhammad hakupotea na wala hakukosea. Mtume hajapotea na wala hajakosea. Maana ya kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea, maana yake nini? Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangia kuzaliwa kwake mpaka utotoni mwake mpaka ujanani mwake mpaka utu uzima mwake, Bwana Mtume Muhammad hakuwahi kujiunga katika makundi ya watu waovu. Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala kamtakasa kwa akili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hapotei, Mtume alikuwa hajiungi katika makundi ya watu waovu. Mtume alikuwa ni mtu mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu muovu. Bwana Mtume Muhammad, Mtume hakuwa mtu muovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa mwema, hakupotea na wala hakukosea. Mtume alikuwa hakosei kosei. Mtume alikuwa ni mwema. Watu walikuwa wanampenda Mtume mpaka wakamwita As-Sadiqul Amin. As-Sadiqu maana yake mkweli, Al-Amin maana yake muaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli muaminifu. Bwana Mtume Muhammad kamtakasa Bwana Mtume Muhammad fi basarihi, kwa macho yake. Allah akasema ma zaghal basar wa ma tagha. Huyu Muhammadur Rasulullah hakuja kuwa chongo katika uono wake na wala hakosei. Nani huyo? Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu katika imani, hakuja kuwa chongo katika uono wake, na uono wa mtume sio kama sisi tunavyoona, sio kama sisi vimacho vyetu vya kiswaswali hivi vimacho vyetu. Mtume vimacho vyake, macho yake yalikuwa yana uono wa mbali, uono wa mbali. Mtume anaweza akafahamu kesho insha Allah kutakuwa na nini, lakini anaweza akafahamu hivyo kwa kupitia mwalimu wake ambaye ni nani? Ambaye ni malaika Jibril. Jibril anatoa ujumbe kwa Allah, anaenda kumfikishia Bwana Mtume Muhammad, anaenda kumfikishia ujumbe Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Allah tabaraka wa taala, lakini pia akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Allah akasema ya Muhammadur Rasulullah. Allah akasema huyu Muhammadur Rasulullah, huyu mtume wa Allah. Allah akamwelezea, akaelezea moyo wa Bwana Mtume Muhammad, akasema je, Allah ma kadhaba alfuadu ma raa. Huyu Muhammad Rasulullah Huyu mtume wa Allah moyo wake haukusema uongo kwa kile alichokiona. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kifua chake. Allah akasema, huyu Muhammad Rasulullah, ewe Muhammad Rasulullah, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukupanulia kifua chako? Hatukukusafishia kifua chako? Allah anamwambia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ya Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, hatukukusafishia kifua chako, lakini pia Allah akamtakasa Mtume kwa utajo wake. Allah akasema, huyu Muhammad Rasulullah, ewe Muhammad Rasulullah, hatukukutukuzia utajo wako. Allah huyo amtakasa nani? Amtakasa nani? Amtakasa nani? Mtume Muhammad. Tuko pamoja eh? Ndugu zangu katika imani, Allah akamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mwalimu wake. Mtume alikuwa na mwalimu, Mtume alikuwa na mwalimu wa Mtume ni nani? Allah akasema, allamahu shadidul quwa. Huyu Muhammad Rasulullah amefundishwa na mkali mwenye nguvu. Huyo mkali mwenye nguvu ni nani? Ambaye huyo mkali mwenye nguvu ni malaika Jibril, ndio mwalimu wa Mtume. Kwa hiyo mwalimu wa Mtume ni nani? Malaika Jibril. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Allah akamtakasa Mtume kwa ukweli wake. Mtume alikuwa ni mkweli. Allah akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu Muhammad Rasulullah haongei kwa matamanio yake, isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni ufunuo, isipokuwa ni wahi kutoka kwa la ilaha, kwa la ilaha, kwa la ilaha. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi risalatihi, kwa utume wake. Allah akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad Rasulullah illa uwe rahma kwa ulimwengu mzima. Mtume ni rahma. Mtume ni nani? Ni nani? Ni nani? Ina maana wewe ukimfuata mtume utakuwa unaifuata nini? Utakuwa unaifuata nini? Utakuwa unaifuata nini? Rahma ya Bwana Mtume Muhammad. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hulmihi, kwa huruma wake. Allah tabaraka wa taala, Allah azza wa jalla akasema, bilmu'minina arraufur rahim. Huyu Muhammad Rasulullah kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Nani? Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad. Allah akamtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vyote. Allah tabaraka wa taala akasemaje? Wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika ya Muhammad Rasulullah upo juu ya khulqa nzuri. Mtume yupo juu ya khulqa nzuri, kaizidi tabia nzuri. Mtume Muhammad. Fala ya'rifu qadara an-nabii illa rabbul alim, hakuna anayekijua, hakuna anayekijua cheo cha Bwana Mtume Muhammad illa rabbul alim, illa Mola mjuzi, Allah peke Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika imani, manada Allahu ahla nabii, Allah hakumtaja ahla nabii, nabii wake, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, biismihi, kwa jina lake, illa mujarradul qat, illa kwa cheo chake. Sio, mmenielewa hapo? Msio mnasema mmenielewa, kumbe hamjanielewa. Hapo maana yake ni nini? Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, tumsalie Bwana Mtume Muhammad, yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alaihi, Allah hakumtaja mtume, hakutaja. Usije ukakata nusu nusu ukaenda ukasema mtoto mwenyewe hana lolote yule, kwa sababu asema eti Allah hakumtaja mtume. Hakumtaja vipi? Akati Allah asema Muhammadur Rasulullah, hapo sikamtaja. Usichukue nusu nusu, chukua nzima nzima inavyosema. Kitu ukisikia mpaka mwisho ndio utafanyaje? Utakielewa. Sio unachukua nusu nusu, utaelewa kweli? Hauelewi. Sasa nisikilizeni hapo. Allah tabaraka wa taala hakumtaja mtume ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida. Si mnaelewa? Allah hakumtaja mtume kwa jina lake la kawaida ndani ya Qur'ani. Mtume hakutajwa kwa jina lake la kawaida ndani ya Qur'ani, illa mujarradul qat, illa kwa cheo chake. Allah amemtaja mtume ndani ya Qur'ani kwa cheo chake. Mtume hakutaja kwa jina lake la kawaida. Na ukiona sehemu Allah kamtaja mtume kwa jina lake la kawaida, lazima mbele utakuta imeandikwa Rasulullah, lazima. Aya niliyoitoa hapa mwanzoni nimesema Muhammadur Rasulullah. Allah kaanza na Muhammad, kamtaja mtume kwa jina lake la kawaida hapa, lakini mbele akasemaje? Rasulullah, mtume wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ila manabii wengine Allah amewataja kwa majina yao ya kawaida. Natoa mfano, qala ya Adam, Allah aliposema kumwambia Nabii Adam, iskun anta wa zawjuka aljanna, kawa wewe na mkeo peponi. Qala ya Nuhu, Allah akasema ewe Nuhu, ihbit salamin minna, kuwa na amani. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, qad saddaqtu ru'ya, hakika ndoto yako ni ya kweli. Qala ya Musa, Allah akasema ya Musa, inni ana Allah, hakika mimi ni Allah. Qala ya Zakaria, Allah akasema ya Zakaria, inna nubashiruka bighulam, hakika nakubashiria utapata mtoto, ismu Yahya, jina lake ataitwa Yahya. Qala ya Yahya, Allah akasema akamwambia Nabii Yahya, ya Yahya, ewe Yahya, khudh alkitaba biquwa, chukua kitabu chenye nguvu. Qala ya Daudi, Allah akasema ya Daudi, inna aljannata khalifatan fil ardi, hakika nimekujalia wewe kuwa kiongozi katika ardhi, fahkum baina an-nas bil haqqi, na hukumu baina ya watu kwa haki, wala tattabi lil hawa, na wala usifuate matamanio yako. Qala ya Isa, Allah akamwambia Nabii Isa, manabii wote hawa Allah anawataja kwa majina yao ya kawaida ya kuzaliwa nao. Qala ya Isa, ewe Isa, inna mutawaffika wa Na nitakuleta kwangu. Manabii wote wa Allah anawataja kwa majina yao ya kawaida. Aya, sikiliza Mtume Muhammad, sikiliza Mtume Muhammad anavyotajwa sasa. Mtume anatajwa vipi? Allah akanadi sasa kumtaja mtume, akanadi mwenye kunadi ambaye ni Allah kumtaja mtume katika Suratul Ahzab. Suratul Ahzab Allah anasema, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira wala tuti' lilkafirina walmunafiqina ودع شهادهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Allah amtaja nani? Mtume Muhammad. Manabii wote nadhani mlinisikiliza kwa makini, si ndivyo? Mwanzoni niliwataja manabii kwa majina yao ya kawaida, lakini Mtume Muhammad akatajwa kwa jina lake la cheo cha unabii. Allah akamwambia ya ayuha nabii, anaambiwa mtume hapo, ewe nabii, inna arsalnaka, hakika tumekutuma wewe Muhammad Rasulullah, shahidan, uwe shahidi, wa mubashiran wa nadhira, na uwabashirie na uwaonye, wada'iyan ila Allahi, na uwafikishie kwa ajili ya Allah, biidhnihi wa sirajan munira, na kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, na kwa mwanga wenye kutoa nuru. Huyo ndio Bwana Mtume Muhammad. Allah amemtakasa Mtume Muhammad. Allah amemtakasa Mtume Muhammad kwa vyote. Allah akasemaje? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnas la ya'lamun. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wama arsalnaka, hatukukutuma Muhammad Rasulullah illa kafatan linnasi, illa kwa watu wote, bashiran wa nadhira, uwabashirie na uwaonye, walakinna akthara nnasa la ya'lamun, lakini watu wengi sana hawajui. Semeni la ilaha illa Allah. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Bado sijasikia takbir. Takbir. Huyo ni shekhe mtoto. Amesema kwa kifupi sana, lakini amemtaja Mtume Muhammad kwamba Muislamu itakiwa utembee kifua wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo aliyeleta elimu zote. Tusemeni la ilaha illa Allah. Amefafanua aya moja ya surati Al-Ahzab, sura ya 33 aya nambari 46 na 47. Hapana, surati Al-Anbiya 107 108. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sura ya manabii akasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa rahma, ila uwe rehma lil alamina, kwa viumbe sote. Na wakataja viumbe kwamba mbuzi, ng'ombe, kondoo, wote hawa ni nani? Na ili ujue kwamba mtume ni rahma, siku moja akiwa katika viunga vya Maka, naifafanua hii aya, tumpe shekhe mtoto atufanzie dua. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Japo kuna mijitu mingine hapo utasikia dua jiombe mwenyewe, jiombe mwenyewe wapi? Dua zina sharafu bwana. Dua zina utukufu. Kuna mtu mwingine akiomba dua dakika moja, dua inajibiwa. Kuna mwingine akiomba dakika 3, dua inajibiwa. Kuna mwingine akiomba siku moja, dua inajibiwa. Mwingine hataombe mwaka mmoja, kwenye mwembe haifiki. Tusemeni la ilaha illallah. Na Mungu akasema tumuombe, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wati da'i idha da'ani. Waja wangu watakapokuuliza hakika yangu, Mungu anasema waambie mimi niko karibu yao, najibu maombi ya wanaoniomba. Waambie wafanye nini? Hivi kitoto kile kikuombee dua kweli itashindwa kujibiwa?
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟